BMG, pamoja daima.
Changamoto tunaweza kukumbana nazo sisi akina mama wajasiriamali ni miundombinu ya biashara zetu, yaani mazingira tunayofanyia kazi yanaweza akawa sio rafiki, lakini pia yakachochewa na baadhi ya viongozi ambao wanasababisha biashara zetu tukawa na hofu ya kufanya biashara zetu katika mazingira ya hatari.
Unakuta una eneo lako, ukishakuwa na lile eneo, siku mbili unashtukia kiongozi fulani anakuja anakuambia ili eneo lilikuwa sio la kwako, tulikupa kwa muda. Sasa mwenyewe amekuja, tunahitaji uliachie ili eneo uondoke. Aidha anaweza akaja tu kwa lugha nyingine tofauti, anakwambia bwana, makubaliano tuliyokubaliana yameshaisha, ulishindwa kutekeleza yale makubaliano, naomba uondoke kwenye eneo la biashara. Hiyo nayo moja ni changamoto kwetu sisi wanawake.
Tunapokuwa tunaathirika hivyo sasa, huwa tunakosa hata pa kukimbilia, maana ukienda kwa kiongozi wa wilaya anakuambia kiongozi wa mkoa amesimamia fursa hii, sasa mimi siwezi kuwa msemaji. Kwa hiyo changamoto zinakuwa ni nyingi kwetu sisi akina mama. Na sasa kinachotuumiza sana ni kile ambapo tunapotafuta maeneo tukiyapata, baadhi ya viongozi wao wanachukua pesa nyingi ama rushwa, wanataka wakuuzie lile eneo kwa pesa kubwa, na hata mabinti wengine ambao ni wadogo wadogo wanaojiandaa kufanya biashara ya ujasiriamali, wanapokuja kutafuta fursa ama nafasi za kufanya biashara wakiwa hawana pesa, basi baadhi ya viongozi, sio wote, huwa wanahitaji kufanya ngono nao ili wapatie nafasi za biashara.
Kupitia utafiti huu changamoto zinazoelezwa tunazozipata kupitia kutoka kwa wadau mbalimbali, wafanyabiashara wadogo wadogo wa machinga, zitatusaidia sisi kama halmashauri kuweza kuratibu vizuri shughuli zao za ujasiriamali katika manispaa yetu ya Ilemela, kwa sababu kwanza inakuwa ni vizuri zaidi tukizipata kutoka kwao kuliko sisi kukaa ofisini na kuanza kufikiria hizi zinaweza kuwa ni changamoto, hizi zinaweza zikawa ni changamoto ambazo zinawakabili wao. Lakini tukiwashirikisha, tukipata kupitia utafiti, basi inakuwa ni rahisi kwa sisi kama halmashauri sasa kuweza kuintervene, kuweza kuingia sasa na kuweza kutatua zile changamoto. Ama kitakuwa ni jambo zuri kwa sababu tumewashirikisha wao wenyewe na wameibua wenyewe changamoto na namna gani ya kuweza kuzitatua, tunashirikiana nao kwa pamoja. Kwa hiyo itatusaidia sana kama halmashauri.